Sana na wasalimu ndugu wa habari. Naomba nitangulize salamu zangu kwa ndugu wa habari wote na kamati yetu kwa ujumla ya African Leading Women Impact, na pia naomba ni washukuru kwa kuitikia wito wenu kwa kuweza kuungana pamoja nasi ili tuweze kutambulisha kwenu hiki kitu ambacho tunaenda kukizungumzia siku ya leo. Organization yetu inaitwa African Leading Women Impact. Ni organization ambayo ni ya kijamii, ta community organization, ambayo hii organization yetu inamhusu hasa mwanamke wa Kiafrika. Kwa hiyo lengo la organization yetu ni ina lengo la kumempower mwanamke, kumpa nguvu mwanamke na kumjenga na kumhamasisha huyu mwanamke ili aweze kusimama na kujiajiri yeye mwenyewe kama mwanamke, na pia aweze kuhamasisha na wanawake wengine ambao wako nyuma yake au wako mbele yake, wako katika jamii yake, kuweza kujishughulisha na shughuli nzima za ujasiriamali na viwanda. Kwa hiyo sasa lengo ya nani yetu ndio hiyo, na pia hii yote ni kwa sababu tu tuweze kutimiza sera yetu ya nchi yetu ya sera yetu ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli katika kuinua uchumi wetu wa nchi yetu na Afrika yetu, kuendeleza swala zima la viwanda na ujasiriamali kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunaamini tukiweza kushirikiana kwa pamoja, tukiweza kupeana support sisi kama wanawake na nyie mashirika binafsi na familia zetu kwa ujumla, mnaweza kutusapoti tukaweza kutimiza hili, tukafanya vitu kwa level ya juu zaidi, tukainua uchumi wa nchi yetu kwa level ya kifamilia na kwa level ya Afrika yetu kwa ujumla. Kwa tunaamini tunaweza, tuna kila sababu ya kusema tunaweza, kwa sababu tunaamini mwanamke akipewa nafasi, mwanamke akiwezeshwa, mwanamke akisimama anaweza kufanya jambo kubwa ambalo linaweza kushangaza jamii, ambao hata mwanaume anaweza kulifanya na mwanamke naye anaweza kufanya, na taswira ya uchumi wa nchi yetu ikabadilika completely. Kwa hiyo kwa kusema haya, naomba nimkaribishe mwanakamati wetu Madam Angela Bondo aweze kujazia ili ambalo tunakusudia kulifanya.
Habari za asubuhi wanahabari wenzangu, jambo Tanzania. Kwa heshima kubwa kabisa mkurugenzi wetu mbeba maono, yeye ndio amebeba maono haya. Na hakika kabisa tuna kila sababu ya sisi kama wanawake wenzake ambao tuliokuweko hapa tunawakilisha wanawake wa Tanzania. Dhumuni ni kubwa na amelizungumza kidhahiri kabisa mbele yenu kwamba huu ni wakati ambao yetu, kwa sababu tunaamini kabisa ukimwezesha mtoto wa kike au ukimwezesha mwanamke umeijenga jamii. Yeye amezungumzia organization ilivyo na vision na mission ya organization, lakini ningependa kufocus zaidi kwenye tukio hili. Ni tukio ambalo kwa jinsi ambavyo alipata haya maono, tumeona ni vyema tuwakusanye wanawake wa Kitanzania. Naamini kabisa kama ambavyo tunaanza na Dar es Salaam, na naamini kabisa tutaendelea mikoani, lakini sababu ni kwamba tunataka kumhamasisha mwanamke wa Kitanzania, kumjenga mwanamke wa Kitanzania ili aweze kuna mambo mengi ambayo wanawake sisi Mwenyezi Mungu ameweka hazina ndani mwetu.
Asante sana. Kama alivyonitambulisha msemaji wetu wa mwanzo kabisa, jina langu Hidaya Njaidi. Nipo hapa nikiwa mjumbe wa kamati hii. Kama alivyosema, wasanii kama mnavyowaona, wasanii ni kioo cha jamii. Lakini wasanii hawa hawa zaidi ya kuonekana kwenye runinga, vipo vitu ambavyo wanavifanya vinavyogusa jamii, ikiwemo biashara, ikiwemo uhamasishaji, ikiwemo ufundishaji, pia uwezeshaji. Wengi wanaweza wakajiuliza, hawa watu jamii wataifikia vipi? Jamii inaanza kwetu sisi, ama inaanza nyumbani kwa mmoja wetu. Kwa hiyo tutaanza na majumbani mwetu. Kila mtu atakuwa anawafundisha watu, leo tumeenda kuongea hiki ama leo tumejifunza kitu hiki. Na yule anayemfundisha ina maana naye ana watu wake 10 nyuma. Na yule mwenye watu 10 ana watu wake 20. Ina maana jamii inazidi kupata ujumbe kupitia sisi ambao wa mwanzo katika hii taasisi.
Naona kama wenzangu wamenimaliza maneno. Ni kwamba Africa Women Impact ni organization ambayo inataka kumuinua mwanamke katika mambo ya gender equality. Kuna mambo ya usawa ambavyo tunategemea kufanya, kuna mambo ya ile 50-50, sana wanawake wapate ile asilimia 50-50 kama ilivyokuwa Wanaume. Lakini ukiangalia hapa kuna wasanii ambao wanafikisha wasanii wakubwa kwenye industry tofauti tofauti. Hawa wasanii tayari wameshainuka, wameshafahamika, lakini tunataka pia waweze kuwezeshwa kiuchumi. Wasanii hawa waweze, sio wao na majina makubwa tu, wasanii waweze kutengeneza na wao pesa, biashara yao, viwanda, kama nchi inavyoelekea kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo utamkuta kwa mfano labda Maya yeye anauza mabegi. Sasa hii Africa Leading Women Impact inataka kumfanya Maya atoke pale kwenye kuuza ma handbag tu peke yake, aweze kutengeneza kiwanda cha kutengeneza ma handbag hapa hapa nchini badala ya kuagiza labda kutoka nje, kama vile serikali yetu inavyolenga nchi yetu kuwa kwenda kwenye viwanda.
The people that hustle, the people that cry, the people that do it, the people that try, the people that make it, the people that die. Pigana bila scratches, ishi bila bruises, beef bila cases, kuoga ni kule kule hata kuoge kwa jacuzzis. Sawa. Yeah, so hii tu ni kuonesha kwamba kuna sanaa mbalimbali ambazo ziko hapa, na mimi kama rapper na vile vile female rapper, ni kwamba tuna wanawake ambao wako huko wanahitaji kufanya vitu, ndo lengo kubwa ya hii taasisi ambayo ilikuwa hapa mbele. Na vile vile ukiangalia tunasema hatuchagui hatubagui. Kuna wanawake wadogo hapa kama akina Sie, maana sisi wengine ndo tunaotumwa kalete maji, kwa sababu pia kuna mama zetu, lakini kwa sababu ni wanawake basi tumetokea kuwa tumeunganishwa pamoja, tukajiunga pamoja na sisi tumekubali. Na vile vile ni wanawake ambao mbali na kuwa ni wasanii basi tunajishughulisha na shughuli zetu zingine. Kwa mfano kama mimi mbali na kuwa ni rapper pia ni mjasiriamali. Ninaweza nikasema I'm proudly ni dalali star. Na ninafurahia kazi yangu na nataka pia wengine wafurahie kazi zao. So ndicho ambacho tunachokifanya kwenye African Leading Women Impact. Karibuni sana.
Sijui hata ninachokiongea. Hey guys, I'm okay. Labda niongee kitu ambacho kimenifanya mpaka leo niwepo hapa. Kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam dai kwa kazi rahisi sana.
Habari zenu, jina langu naitwa Zena, kampuni yangu inaitwa Zena Queen of Event Design. Ni mmojawapo kati ya wajasiriamali ninajihusisha na masuala ya mapambo. Nimejiunga katika taasisi ya African Leading Women Impact kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wenzangu kazi tunazofanya, na wao wawe kuja kuwa kama mimi, kuajiri na kuwafanya wanawake wengine wahamasike kufanya kazi kama yangu. Asante.
Kwanza naomba nitoe shukurani sana kwa mkurugenzi wa African Leading Women Impact kwa kuweza kwamba kuniona kwamba na mimi naweza nika empower wanawake wengine. Naomba niseme asante sana, na mwenyekiti Steve na waandishi wa habari, nawashukuru sana kwa kuja. Hili swala lipo kila siku, unaweza kusema wakina mama kila siku wanaongea, tunawezeshana, lakini matokeo chanya hakuna. Sisi tumekuja na hii slogan kwa sababu tuna nia haswa haswa, tunataka tufanye mapinduzi ya hali ya juu. Tutawawezesha wanawake kwa roho moja, tutahamasishana. Unajua wanawake wengi wanasema hawapendani, hilo tunalifuta sisi. Tutahamasishana, tutahakikisha mwanamke kama mimi na nafasi yangu nahakikisha naajiri wanawake na nawaelewesha kwamba kazi iko hivi na hivi na hivi. Kama anapewa mtaji pia tutamuwezesha kumpa semina na kumuelekeza kazi inatakiwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hayo, na asanteni sana.